Naam, na baada basi ya taarifa hizo za habari kwa ufupi kutoka chumba chetu cha habari, na sasa tuangalie taarifa inayosema kuwa maafisa usalama wa Libya wamekamata tani za bidhaa zilizopita muda wa matumizi yake na kusema wafanya biashara wanazidi kutumia hali ya usalama dhaifu mipakani kuagizia bidhaa hizo na kuziuza kwa bei rahisi. Maafisa wa forodha wa Libya walizuia tani kadhaa za dawa na chakula katika mji wa pwani wa Misrata mapema wiki hii, na mkuu wa kikosi cha kitaifa cha ulinzi wa pwani anasema ameshtushwa na idadi kubwa ya bidhaa hizo zilizokamatwa. Ofisi ya kudhibiti chakula ya Libya ilianzisha kampeni ya uchunguzi ili kukagua bidhaa ikiwa ni chakula, dawa au vinywaji zinazouzwa madukani. Na ukaguzi uliofanywa katika maduka mengi, maafisa wa usalama waligundua bidhaa ambazo muda wake wa matumizi yake umepita au zimepigwa marufuku. Inakadiriwa kwamba bei ya bidhaa hizo zilizokamatwa ni zaidi ya dola 75,000 na zimetokea nchi jirani za Misri, Tunisia na hata China.